Baada ya maumivu, leo ni wakati wa kujiuliza kuelekea ligi na mechi si rahisi hivyo kama ambavyo tunaichukulia, kwa sababu tuna historia nini ambacho kilitokea kwa mechi ambayo kwenye mchezo wa mwisho.
Kwa mara nyingine kwenye mchezo wa mwisho. Kabisa.
Sasa na leo anakutana tena akiwa bado kuna maumivu kwenye kidonda. Sasa je, kidonda kitatoneswa tena ama itakuwaje? Hili ni swali ambalo pengine wanasimba wanajiuliza kuelekea mchezo wa leo.
Kuelekea mchezo huo wa Tanzania Prison dhidi ya Simba, Simba ni kama anaingia na vidonda viwili, ana kidonda sugu alafu ana kidonda ambacho ni kibichi. Kidonda sugu, mara ya mwisho Simba kukanyaga katika dimba la Sokoine pale Mbeya, aliweza kupasuka, si ndivyo?
Yes,
Ambacho ni kidonda sugu kwa sababu ni season iliyopita, ni msimu uliopita, imepita masiku, imepita majuma, imepita miezi, bado kuna kovu, lakini hilo kovu ni kama limeota sugu hivi, lakini wana kidonda kipya ambacho kimepatikana weekend iliyomalizika kwa maana ya kudondosha alama, lakini kabla ya hapo wana kidonda ambacho kilikuwa kimevia damu au saha, tunaweza tukasema hivyo, ya sare dhidi ya Coastal Union.
manake bado kuna kovu sugu. Umeona jinamizi hilo?
Kwa hiyo kocha wa Simba David Fadlu ana kazi kubwa sana kufanya kuhakikisha anakiandaa kikosi chake kwanza kiakili, kiweze kusahau kilichotokea katika mechi mbili mtawalia, lakini na kusahau kile kilichotokea katika dimba la Sokoine pale Mbeya katika msimu wa 2023-24 ambao kimsingi ni msimu uliomalizika.
Yes.
Lakini kiufundi naona kabisa Tanzania Prison anaenda kunufaika na mchezo wa leo kuliko Simba, kwa sababu mechi ya mwisho Tanzania Prison kuwepo uwanjani ilikuwa ni siku ya Ijumaa, alafu Simba yeye akacheza siku ya Jumamosi. Prison yeye alicheza dhidi ya Azam na akapoteza na hajasafiri, alicheza pale pale Sokoine Mbeya katika dimba la kwake la nyumbani na akasalia pale pale. Yes, ni mechi ngumu ambayo alikutana nayo Tanzania Prison kwa maana dhidi ya Azam na akapoteza magoli 2-0, lakini amepata muda wa kurecover. Jumamosi wamepumzika wachezaji, Jumapili wamepumzika wachezaji, jana Jumatatu wamepumzika, hii leo siku ya nne majira ya saa 10 wanaenda dimbani dhidi ya Simba ambayo imecheza Jumamosi usiku, kwa maana Jumapili jioni ndo wachezaji wameingia kwenye recovery na wakasafiri. Kwa siku ya jana pia ndo wachezaji wa Simba wamejaribu kufanya mazoezi ya hapa na kwa kiufundi zaidi. Favorite kwenye huu mchezo Tanzania Prison kwa preparation nzuri, lakini kwa matokeo yaliyopita, japokuwa fomu ya Prison sio nzuri sana nikiangalia kwenye takwimu za Simba pamoja na Prison. Februari 3, 2022 Simba alishinda bao 1-0 dhidi ya Prison, lakini Juni 26, 2022 Tanzania Prison akashinda bao 1-0 dhidi ya Simba, Prison akiwa Sokoine Mbeya. Lakini Septemba 14, 22 ni Tanzania Prison ambayo ilipoteza bao 1-0 dhidi ya Simba ukiwa pale Mbeya. Lakini Disemba 30, 2022 Simba 7 Tanzania Prison 1. Nafikiri kichapo kikubwa kwenye historia ya Tanzania Prison pamoja na Simba akifungwa magoli 7-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini Oktoba 5, 2023 Tanzania Prison 0, Tanzania Prison 1, Simba 3 wakiwa katika uwanja wa Sokoine. Lakini Machi 6 Simba 1 Tanzania Prison 2 kwa Mkapa ambao Simba alipasuka. Lakini mechi hii ya kesho sasa ambayo ndo mechi ambayo hii ya leo ambayo ni Simba dhidi ya Tanzania Prison ama Tanzania Prison dhidi ya Simba, ambayo inaenda kuzikutanisha hizo timu zikiwa zina form za namna hiyo. Mtawalia mechi ya mwisho Simba aliweza kukubali kichapo cha magoli 2-1.
Momo, naiona mechi ngumu kwa upande wa Simba kwa maana mbili tofauti. Kwanza naiona Simba ikiingia uwanjani ikiwa na presha kubwa kwamba inahitaji matokeo, lakini pia ikifikiria gepu la mtani wake.
Kabisa.
Tofauti ya pointi 8 ni nyingi, si ndio? Tofauti si ni pointi 8 baada ya matokeo ya juzi.
No. Matokeo ya juzi, kwa sababu Yanga bado hajacheza kiporo, kwa maana mpaka hivi sasa officially ni pointi 2.
Ana kiporo mkononi, ana tofauti ya pointi 2,
Yes, lakini Simba ana michezo 6, Yanga ana michezo 5.
manake ana kiporo
Yes, hii kiporo kikilika pasipo kuchacha ni 5.
ni 5, shinda 8, akicheza mchezo wake unaofuata, manake ana kiporo kimoja, ana tofauti ya pointi 2 mbele.
Akisa yes, yes
Akicheza mchezo wake unaofuata akishinda, manake itakuwa ni tofauti ya pointi 5.
5. Yes.
Akija, manake hicho hatujahesabu kiporo. Kiporo kikija kikipashwa na kikikubali, manake kutakuwa na tofauti ya pointi 8. Unaiona Simba ikiingia kwenye mchezo wa leo ikiwa na pressure kubwa sana kutaka kupunguza gap, lakini pressure kubwa inaweza ikawa kosti, kwa sababu kwanza nataka wawaaminishe mashabiki wao kwamba mechi iliyopita haikuwa fair.
No, hapa pia Momo utusaidie kiufundi zaidi.
Si unanielewa vizuri?
Hapa Momo pia utusaidie kiufundi zaidi.
Kwa sababu wao wanalalamika.
Uncle BK samahani kidogo.
Yes.
Momo nataka tusaidie na wewe pia utusaidie kiufundi zaidi. Hizi siku 7 ambazo zimetolewa Momo na wazee wa Simba na wa viongozi wa TFF ambao wake zao wanafanya kazi pale kwa GSM ambao wamehujumu kiufundi zaidi, tusaidie. Unaweza sasa ukatuambia hapo ili tuyajue zaidi haya kwenye mpira, kiufundi zaidi haya yanaingia na Momo kitaalam zaidi.
Ya, nafikiri kwa wazee wanafahamu mambo mengi, wazee wanafahamu vitu vingi ambavyo
Yes.
Na
vimekuwa kabla ya sisi hatujaanza hata ya masuala ya mpira. Nafikiri si mzigo Mea msimamizi wa YouTube A Digital, lakini pia Uncle BK, kwa umri wetu nafikiri wazee wale ambao walikuwa wanazungumza wamezungumza vitu vingi sana na vipo vingi ambavyo vimetuzidi, lakini mimi ni waombe wazee kwanza, kitu cha kwanza wanapaswa kuwa na uthibitisho kamili wa kile ambacho wanakizungumza. Wamezungumza vitu vingi sana ambavyo zingine ni tuhuma kubwa, shutuma nzito ambazo zimezungumzwa humo ndani, na kwa sababu ndio wamezungumza jana, mimi nafikiri tuwape muda, tuwape muda. Yapo mamlaka ambayo yataendana nao sako kwa bako ili kujua zile tuhuma ambazo wamezizungumza, kwa sababu humo ndani wamehusisha vitu vingi. Wamehusisha waamuzi, wamehusisha kwamba Young Africans ni timu ya serikali. Je, timu ya taifa yenyewe itakuwa ni ya nani wakati wao Yanga wanajiita wamepambania uhuru? Kwani sisi tulikuwa Burundi, tulikuwa ni Warundi, tulikuwa ni watu gani? Kwa hiyo yako mengi ambayo yamezungumzwa. Sasa kwa kuwa ndo wamezungumzwa jana, hebu mimi ni waombe kwanza tunywe maji, tutulie. Mamlaka husika yatachukua nafasi ya kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo yamezungumzwa na wazee, na hii huwa inakuja tu mara baada ya maeneo fulani kuwa hayako sawa. Tunafahamu sakata la Mzee Magoma hapo nyuma, jinsi ambavyo lilikuwa limeshika kasi, limeshika nafasi kubwa, yakawa yanazungumza mambo mengi sana, na kesi nafikiri mpaka hivi sasa bado iko mahakamani, ipo kwenye majalada, ipo imetulia sasa, na kufuatia matokeo mabaya kwa Simba, lakini shinikizo kubwa ni dhidi ya Kayoko. Kayoko ndo ambaye ameibua haya yote. Fouls zote tatu, mbili mpaka tatu ambazo kimsingi zilikuwa zinapaswa kuwa penalti, lakini haijawa hivyo. Lakini kwa Yanga nako Dube alivutwa na mchezaji wa mwisho ambao ni Abdurazaki Hamza, kimsingi ilipaswa kuwa red card ya moja kwa moja kwa sababu alikuwa ni mchezaji wa mwisho, hakukuwa na hicho. Na kingine zaidi ambacho kinafikirisha kwa Kayoko mpaka haya yote yanaibuka, si kwamba alikuwa anafanya kwa bahati mbaya Uncle BK, alikuwa anafanya akiwa anajua, kwa sababu ili kuthibitisha alikuwa anafanya kwa kujua. Ni kitendo cha kumwambia amka amka, hamna faulu, kwa maana ameona, ndio maana anakuambia amka amka. Sasa kama ameona yeye na yeye ameng'amua si faul, aliyekuwa ni faul, maana yake inazua sitofahamu na mijadala mikubwa. Lakini kuna nyakati wakati Mzee Magoma anaibuka na sakata lake, tulizungumza tukasema hawa wazee kama wanaona kuna mambo kama hayo, wao kama wao wanapaswa kwanza kukaa na kabineti yao kwa ujumla. Wangekaa kwanza, kwa mfano hawa wazee wa Simba wangekaa kwanza wao wenyewe kama na klabu ya Simba kwa ujumla, waone wanaliwasilisha vipi hili suala kwenye public. So kwa njia ambayo wameitumia tumii sijaona kama ni sahihi sana. Wange kuna namna fulani ambavyo walikuwa wanatamani kufikisha ujumbe, lakini kwa njia iliyo sahihi zaidi kuliko hichi ambacho wamekifanya.
Yeah.
nataka unisaidie ili mnisaidie wote wawili, mtachangia hapo.
Sawa.